Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Katika Surat Taha tulisimama kwenye hii aya ya 63 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Hapa ndipo tuliposimama. Faajmi'u kaidakum thumma atu saffa waqad aflaha alyawma man ista'la. Naam, hii aya tulipitia mbio mbio jana tukaelezea. Qalu, walisema, in hadhani lasahirani. Nani waliosema? Waliosema ni wachawi. Waliosema kauli hii, in hadhani lasahirani, hakika hawa wawili ni wachawi wawili. Yuridani, wanataka hawa wachawi wawili an yukhrijakum, wao wawili wakutoeni. Hii alif lilmuthanna kwa mbili mbili, sahirani alif na nun, sahir moja, sahiran wawili, yuridan sio yuridu mmoja, yuridan wawili hao. An yukhrijakum, angelikuwa mmoja an yukhrijakum, kukutoeni, lakini wawili yukhrijakum, angelikuwa wengi yukhrijukum, wao wengi wanataka kukutoeni nyie wengi, lakini hapa wawili Musa wa Harun alayhim assalam, an yukhrijakum min ardhikum, kutokana na ardhi yenu, yani wakutoeni nchini hapa. Wabadilisha maneno, wanamfuata nani? Firaun. Wanaosema hapa ni nani? Wachawi. Firaun kasema nini? Linganisha aya hii ya 63 na uende kwenye aya 57. Wakati Firauni anamjibu Musa alayhi salam kwa kusema aya 57, qala ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, umetujia umekuja umetujia kwetu. Hal ajitana, hivyo umekuja wewe, litukhrijana, ututoe sisi, min ardhina, kutokana na ardhi yetu. Njia gani utakutumia? Bisihrika, kwa uchawi wako, ya Musa, ya Musa. Sasa haya ni kauli ya nani? Kauli ya Firaun, ili wajipendekeze wao wachawi kwa Firaun, kama walivyoambiwa kwamba je, tukija sisi utatupa nini mali, utatupa kamba la, tutakuwa minal muqarrabin, tutakuwa karibu sana kwangu mie, mtakuwa ndio watu wenye kunipa nasaha na nini, nitakukurubisheni katika kasri. Sasa hapa hao pia wanasema kama waliosema Firaun, qalu, wamesema in hadhani, in hapa muhimu sana kutilia mkazo maneno hakika, hadhani, in hadhani la sahirani, inna la hizi zatia mkazo kwamba naam, wachawi kama alivyosema mfalme wetu, Mungu wetu, astaghfirullah Mungu wetu Firaun, basi yatatia nguvu. Na hii support kutoka kwa wachawi inampa nguvu zaidi Firaun. Mapambano yanakuja huko, lakini wao bado wako katika nini? Katika kujipendekeza, kwa sababu wanategemea watapewa vitu vizuri, zawadi zao zitakuwa kubwa kubwa kama alivyoahidi Firaun. Kwa hivyo nao bado kabla mapambano baina wao wachawi na watu wa Firaun, na kwa upande wa pili Musa na Harun. Amesema in hadhani la sahirani, hakika hawa wawili hawa, hadha mmoja, hadhani wawili walikuwa karibu la sahirani fi'lan, hawa ni wawili wachawi. Kusapoti yale maneno ya nani? Ya Firaun kwamba wachawi. Tena wanasema yuridani, wanataka wawili. Kule Firaun kamjibu Musa peke yake kwa sababu ndio aliyosema pale, lakini sasa hapa baada ya muda akaonekana kumbe wamekuja wote wawili kwa pamoja. Sasa hivi wanawatia wote pamoja katika mazungumzo. Yuridani, wanataka hawawili, an yukhrijakum, Kukutoeni min ardhikum, katika ardhi yenu, bisihrihima, kwa uchawi wao wawili hawa. Kwa moja bisihrihi, wawili bisihrihima, kwa uchawi wao wawili. Alafu wayadhhaba, na wawili wa kuondosheni. Yadhhaba yani kwa nataka kwenda, yadhhab dhahab, lakini hapa yadhhaba bimadha, bitariqatikum bitariqatukum tariqatukum almuthla, na ukichanganya bitariqatikumul muthla, tariqa mila zenu, njia zenu mnazozipita katika maisha yenu, yani tabia zenu na mila zenu na sheria yenu na kila kitu inaingia katika neno tariqa hapa. Bitariqatikum almuthla, wa kupigwa mfano uliokuwa bora kabisa. Watakukundusheni hawa wakija hawa, tabia zenu, mwenendo wenu, wewe mlikuwa mkenda, desturi yenu yote wataiondoa, kwa sababu watakuja na mingine, watabadilisha kila kitu, watakuharibieni, watafanya uharibifu mkubwa wa wawili hawa. Haya ndio maneno gani? Maneno ya wachawi. Sasa yote kwa nia nini? Kumpa nguvu na kupeana nguvu pamoja na kusapoti yale aliyosema Firauni. Kwa hiyo aya 63 hii, halafu ikaja na 64 sasa. Aya 64, fa basi faajmiu kaidakum. Haya yote kaidi iko yeye Musa akaja na kaidi yake kwa uchawi wake, mbinu zake na hila zake, na nyinyi basi ajmiu kaidakum. Kaidi hajasema Musa kwamba kaidi, lakini wao wanajitaja wenyewe, wanaatarifu wenyewe, wanakiri kwamba hii ni kaidi kwao, wanakiri wenyewe. Basi kusanyeni hila zenu, kaidakum, na ujanja wenu na njama zenu, zikusanyeni. Kwa hivyo kusanyeni hila zenu, faajmiu kaidakum. Kule walimsingizia kwamba nini? Kwamba Musa kaja na kaidi yake. Walipomnadia Musa kwamba kaja na mbinu zake kwa uchawi wake, bisihrihima, za yeye na mwenziwe, lakini wao hasa ndio wanapanga kaidi. Na kama tulivyosema kabla, kaidi ni dalili ya kuonesha udhaifu wa mtu, kwa sababu unapompiga mtu kwa mgongoni kisu, yani umemfanyia ujanja, kwa sababu huwezi kumfesi ukamkabili. Kwa hivyo hao wote ni makida, innahum yakiduna kaida, lakini wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa akidu kaida, na mimi napanga kaidi zao, nazibirua kaidi zao, hila zao, mbinu zao, njama zao nazibirua, mipango yao yote naigeuza, mipango ya uovu wanaopanga na ufasadi. Kwa hivyo wanaambizana sasa, wachawi wanapeana nguvu, faajmiu kaidakum. Wanaosema haya ni wachawi kwa kusema in hadhani la sahirani yuridana yukhrijakum min ardhikum bisihrihima, kakuharibieni tabia zenu, yadhhaba wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. Kwa hivyo fa basi faajmiu kaidakum, lazima turespond sisi, lazima tufanye jambo, tusimwache Musa akatuharibia mambo yetu. Faajmiu kaidakum, ajmiu, kusanyeni, kila mmoja na kaidi yake na mbinu nzuri, njama nzuri, tukusanye kila mmoja. Sisi katika sisi wachawi wamekusanya wachawi kutoka kila kona, sijui elfu ngapi wale wamekusanyika, Allahu aalam, kwa sababu wanasifika kwa wakati wa Musa, wakati wa Firaun ulikuwa uchawi ndio uliozagaa kila pala, kwa hivyo walikuwa wengi. Sasa hapa ndo akaambia faajmiu kaidakum. Kaidi gani itakuwa zaidi ya kunini? Kwamba nini mfanye uchawi wenu, mdanganye watu, mwatie hofu watu, basi mazingombo yenu, kini macho chenu mnachokifanya fanyeni basi, kusanyeni kila aliyokuwa na bora kuliko kila uchawi wake, basi ulete hapo. Faajmiu kaidakum thumma tu safa. Ikisha nini anasema thumma tu safa, njoni kwa kujipanga safu, mmekamatana kitu kimoja, nguvu moja. Faajmiu kaidakum thumma tu safa, na mjue kwamba waqad aflaha alyawma man istala, waqad aflaha alyawm, na kwa kweli leo atafuzu Yule man ista'la, yule atakayeshinda, yani atakayekuwa juu kabisa. Alulu a'la, atakuwa juu, maana a'la juu, na juu ni position ya mwenye kushinda, chini na mwenye kushindwa, al-a'la. Kwa hivyo na nyinyi ndio mtakaofuzu. Hapa kauli ya iliyokuja hapa, in hadhani la sahirani. Wanaopinga Qur'ani na watafuta makosa katika Qur'ani wanasahau kwamba al-Qur'an, Qur'ani ndiyo iliyokuwa ndo sababu ya nahwiyun, watu wa nahwu na sarf hawa wamepanga namna gani ya kufanya nahwu, grama yao kutokana na Qur'ani, lugha ya Qur'ani. Lugha ya Qur'ani ndiyo chanzo ya nahwu yote. Akina Sibawaihi na wenzake, Sibawaihi ndio mtu alipanga hasa nahwu vizuri sana, kabobea katika, katumia nini? Qur'ani. Asli ya nahwu yote na balagha yote kutokana na Qur'ani, msingi wake kutoka Qur'ani. Halafu mtu akuja kutoa Qur'ani ndio ni makosa. Wakasema kwa nini hapa wakachukua ile aya? Kwa sababu mutawatir, qiraatain mutawatiratain, qiraa inna qalu inna hadhani, in hadhani, inna hadhani. Hapa hiyo in mukhaffafa imekuwa nyepesi, hadhani lam hapa lam alfariqa, nasema in hadhani la sahirani. In hadhani, wanasema in hii mukhaffafa, sio inna. Qiraa na qiraa inna na inna hadhani na inna hadhaini pia iko qiraa inna hadhaini. Wal asah qawaidiyan nahwiyan, kinahwu na qawaid ilivyo saha, ikisema inna lazima iwe nini? Iwe na hadhaini. Kwa kawaid inna ينصب الفاعل المبتدا ويرفع الخبر. إن هذين لساحران. Unaposema kana wa akhawatiha, kana alwaladu nashitan, lakini ukitumia inna wa akhawatiha na nduguzi inna, kaanna inna alwalada nashitun, kana alwaladu almubtada inakuwa marfuu kwa dhamma na huku inakuwa mansub kwa fatha. Kana alwalad, alikuwa zamani nashita na hodari, mchangamfu kweli. Lakini sasa inna alwalada, ukitia inna unaleta nini? Mansub, an-nasb yake kwa fatha, inna alwalada nashitun, marfuu ile khabar. Lakini sasa hapa ikiwa inna unaweza kusema hadhaini, sasa kwa kawaid. Lakini sasa katika lugha ya baadhi ya nini Waarabu kwamba unaweza kutumia nini mfumo huu kama walikuwa wakitumia baadhi ya makabila. Ilikuwa ni lahja ya kabila al-Harith ibn Ka'b na kina Zubair na Kinana, katika makabila ya Quraysh haya walikuwa nayo lugha hii. Wanasema kwa fatha, hawatii hawafanyi mansub, akhu, abu, hamu, wanasema aba, akha, hama, wanatumia mfumo huu hata katika mashairi yao imejaa. Kwa hivyo hii si lugha ngeni ya kutumia. Yarfauna almuthanna bil alif, almuthanna wanaifanya marfu bil alif. Kwa hivyo lugha hii hapa unaposema in bimaana naam, hadhani la sahirani. Ukisema in bimaana naam hadhani, ukitia lam in hadhani la sahirani, basi lamu alfariqa hii, lamu hii inathibitisha kwamba wachawi kweli. In hadhani la sahirani, hakika hawa wachawi, kama walivyosema wachawi hapa Sahara, wachawi walisema in hadhani la sahirani. Na ukisema in hadhani sahirani, ma hadhani sahirani, kwa ma nafi, unakataa hawa sio wachawi. In hadhani sahirani, sio wachawi hawa. Ukitia lam maa in mwanzo imeshakuwa ni wachawi.
In anta musafir, in anta musafir, si msafiri wala huna safari yote. In anta la musafir, yani hakika wewe msafiri, ukitia lam na in, huu mfumo wa lugha. Almaana maksud hapa kwamba nini? As-sahara turaddidu qawla Fir'aun wa taqul innahuma, hawawili hawa fi'lan lasahirani. Haikuwa wao wachawi wote wanaojua uchawi wamesema wachawi, na Firauni ndio alisema mwanzo wachawi. Kwa hivyo watu wote wataamini kwamba Musa na Haruni wachawi, na hii kusingizia tu, kwa sababu mchawi anapofanya jambo anajua anafanya nini na kudanganya watu. Lakini Musa alipofanya vile, alipotupa fimbo yake mwenyewe kaogopa, kakimbia. Kwa sababu si mchawi. Na hii dalili kubwa. Na katika hii kauli hii, inna hadhaini lasahirani, katika qiraa Abi Amr anasema kwamba ipo katika jumla ya qiraat hii moja ipo inna hadhaini lasahirani, pia ipo. Naam. Tayib, hata katika aya nyingine mfano sema inna dhunnuka la min alkadhibin, yani mtu mwongo kadhab, inna dhunnuka la min alkadhibin, na dhani na hakika kwamba wewe mwongo, lakini nasema inna dhunnuka mina dhunnuka min alkadhibin, yani inna dhunnuka, hatua na dhana hiyo kwamba wewe miongoni mwa wasema uongo. Inna dhunnuka min alkadhibin, inna dhunnuka la min alkadhibin, lamu hiyo ya tathbiti, yani kuthibitisha mwongo. Kwa hivyo hapa kama tulivyosema katika Ibn Zubair, kama kuna kauli inarekodiwa hapa kwamba nini alisema mtu mmoja alikuja kwake akasema, laana Allahu annaqata allati hamalatni ilaika. Huyu mtu anaambia Ibn Zubair, anaambia nini? Laana Allahu annaqata allati hamalatni ilaika, Mwenyezi Mungu amlaani yule naka ngamia aliyenibeba na kunileta mpaka kwako. Zubair kamjibu naam, inna warakibaha, inna yani naam, warakibaha pia Mwenyezi Mungu amlaani. Inna warakibaha, hapa dalili inna bimaana naam, inna hadhani sahiran, inna hakika naam. Halafu unaweza ukatumia hadhani la sahirani, inatolewa dhamiri hapa katika maneno, basi inabakia kwamba hadhani la sahirani sahihi, ikiwa kikawaid, ikiwa kilugha, ikiwa katika balagha, ikiwa ni yote sawa, ni in hadhani la sahirani inakubalika. Naam, au ukisema inna pia inakubalika. Naam. Kwa hivyo wanaposema hawa wachawi kwamba hawa nini wamekuja kwa ajili ya nini? Kukuharibieni njia zenu, utamaduni wenu, ustaarabu wenu, yadhhaba, wote wawili hao kufanyeni mipango mpaka wakuharibieni bitariqatikum almuthla, bitariqatikum almuthla, tabia zenu na mila zenu zilizokuwa nzuri. Hawa wakuja waharibifu tu, wanafanya ufasadi, wanasahau kama hao ndio wafasadi wenyewe, fisadi wenyewe. Faajmiu kaidakum, dalili ya kwamba wenyewe ni wafisadi. Kusanyeni kaidi zenu, hila zenu, mbinu zote, njama zote zikusanyeni, mwe pamoja, kitu kimoja. Tena sio hivyo tu alafu mle fatu thumma itu thumma itu, ikisha mje thumma tu, unaposoma ukachanganya thumma tu, kisha mje thumma tu safa, kisha mje kwa mstari, kwa pamoja, safu mmekamatana kabisa. Unajua neno safa ukitumia hata katika Qurani matumizi yake huonyesha kwamba watu kwa kitu kimoja. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus, kaannahum bunyanun marsus. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale wanaopigana wapigane kitu kimoja, wameshikamana, safu iliyokamatana kabisa, hakuna gepo baina yao, kama kwamba ni ukuta uliotengenezwa vizuri ukashikamana vizuri, kana bunyan marsus safa. Kwa hivyo thumma safa waqad aflaha alyawma man ista'la, wanapeana nguvu. Naam, ushindi ni wetu tu bwana.
Ushindi wetu tu. Sasa ilipokuja hapa haya maneno ya mwisho napeana, ndio kama wale wanacheza mpira kabla wakishapeana mikono timu hii na timu hii na manini wale marifari na nani, alafu kisha kila kundi wanakusanyika pamoja, sio duara hivi, wanainamisha vichwa, wanaweka ahadi, kila mmoja atajitahidi kwa upeo uwezo wake na nini. Kwa hivyo ile duara wacheza mpira 11 wote wamekamatana mabega kwa mabega, wamekamatana uzuri na vichwa chini, na huko wanaweka ahadi mkamatano wao, duara yao iko kwa njia safu. Faajmiu kaidakum thumma atu safa, kwa mstari mmoja wanakwenda pale na huko wanaweka ahadi, tutatumia kaidi zetu zote. Waqad aflaha alyawma, napeana nguvu bado leo ushindi wetu tu, ushindi wetu. Waqad aflaha alyawma man ista'la, min alladhi ista'la, wanajiona wao ndio watakao na ushindi, watakao kuwa juu mbele ya Musa. Hata ile jeuri yao wanakwenda kama kauli inayofuatia aya inakuja aya 65, qalu ya Musa. Sasa hivi wameshafika, wameshapeana ahadi, kila mmoja anakuja kwa jitihada, kwa mori kubwa, kwa nini kwa njia ya nini ya kujiprepare kwa hali ya kwamba sisi ndio washindi. Kwa hivyo walipofika with high morale, wanasema maanawia alia kwa Kiarabu wanasema wanakuwa ku lift the mood, mood yao iko katika uzuri kabisa. Tumekusanyika sote wachawi wote, sijui maelfu ngapi wakusanyika, wanakuja kwa kauli walioitoa wachawi, qalu, wamesema ya Musa, ewe Musa, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Haya maneno ya mwanzo kabisa walisema nini kumwambia Musa? Ewe Musa, imma an tulqiya, ukitaka iwe wewe utatupa mwanzo, wa imma au ukitaka sisi, an nakuna, tuwe sisi, awwala man alqa, wa mwanzo kutupa. Tuseme hii ni adabu kwao, kumfanyia adabu na ihtiramu Musa, kumwambia je, Musa, yalla utaanza wewe au tuanze sisi? Wewe choice yako, narushwa shilingi ile papa daka, unataka goli ile au goli ile? Au sio? Hakubali kila mmoja sasa, mimi nataka hili, nataka hili, baki poro, tazama upepo unavuma wapi zaidi, itakuwa kwa maslaha yetu au basi iporushwa pale ndio inaamua, sio? Na uamuzi wao wamempa Musa. Na mtu anafanya hivyo kama kwamba yeye nini, ana power, anaona yeye ndio mshindi, wanaka leo ndio nyinyi leo waqad aflaha al-yawma man ista'la. Kwa hivyo tunakupa choice wewe, tazama mwenyewe utakavyo, sisi tuko tayari. Sina maana unapokuwa na nguvu kwamba wewe ndio mshindi kwa hivyo utakuwa unaringa. Ikiwa kwa njia ya ihtiram na adab, utaanza wewe au tuanze sisi, au ikiwa kwamba hum wathiqun annahum sayaghlibun, walikuwa na uhakika kwamba wao watashinda. Kwa hivyo ilikuwa ni aina challenge na kushindana, tahadi kutokana na wachawi. Kwa hiyo yote inaleta maana ikiwa utaanza wewe, utaanza sisi, washindi washindi tu, taanza wewe anza, taanza sisi anze. Bimaana hapa kwa kauli haitoki ila kwa mtu anayeringa akajua kama yeye ndo mshindi na mapema ajua. Tayeb, Musa akasema nini? Qala bal alqu. Jawabu ya Musa kwa nini? Kasema bal la alqu, wekeni nyie, tupeni nyie, anzeni nyie. Tayeb, kwa nini Musa akasema hivi? Bila shaka mtu itampitia kwamba la, nyinyi mnataka heshima kwanza, chukueni nyinyi heshima, sinipe mimi heshima kwanza, mimi nakurejesheni heshima yenu. Bal alqu, basi tupeni nyinyi. Ikiwa sababu ndio hiyo, narejesha na mimi heshima pia, nalipiza adabu nzuri kwa adabu nzuri. Nyinyi simenipa choice, na mimi nakupeni choice. Bal alqu, hiyo kwa moja ni sababu. Lakini pia jambo jingine, bado haijamjia amri Musa kwamba sasa hivi haya wewe tatupa sasa, na yeye kila akichelewesha Sijui wakati gani Mwenyezi Mungu atanipa amri. Kwa hivyo la, anzeni nyie, mimi siwezi kuanza kwa sababu bado sijajulishwa. Dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu hajaambia tupa, kwamba bado subiri, tupofika wakati kwamba sasa hivi zamu yako. Kila kitu kinapangwa kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna hata pamoja katika wakati wote kwa kutumia fimbo au kwa vyovyote vingine, ila nyakati zinapangwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Bal alqi asa, akaambia Mwenyezi Mungu asema hata yati al-amru li Musa an yulqi asahu, kama ilivyokuja nini, alqi asak, qul nadrib biasaka alhajar, qul nadrib, tukasema sisi kumwambia Musa idrib biasaka, piga kwa fimbo yako hilo jiwe au jabali. Wa ila Musa an alqi asak, tukamshushia wahi, tukamfunulia Musa kwamba ni tupa fimbo yako, zote amri. Faidha hiya talqafu ma yafikun, ina meza yote walikuwa waliofanya vya uchawi wa kudanganya tu. Alqi asak. Kwa hivyo hapa ukitazama utaona kwamba kauli ya Musa kwamba bal alqu ni katika kuwapa fursa wao mpaka wamalize nguvu zao, ujanja wao wote wamalize pale pale. Sasa hivi mshachoka, mshamaliza, sasa mimi nakuja zamu yangu. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu, atadbir ilahi, Mwenyezi Mungu mwenyewe kapanga iwe vile kwamba nini, watupe wao halafu waone, kwa sababu pengine angelitupa Musa halafu likatoka joka kubwa, pasingelipatikana challenge, wangelikimbia wachawi wote wale. Lakini kukimbia kule sio kushinda zaidi kama kushinda. Kwa nini? Kwa wale wameshatupa vifimbo vyao na vikamba vyao vikaonyesha kama kwamba wao mijoka, halafu akaja ujoka kubwa akawala wote. Haya, leteni cha mgeni, na bado wengine vijiti vyenu vingine. Hapo utakuwa umeshindwa kwa hali ya juu kabisa, ushindi mkubwa utakuwa kwa Musa. Kwa hiyo bal alqu, kwa huku Musa nasubiri amri. Ingelikuwa pale pale kaambia la, tupo wewe kwanza, angelitaka Mwenyezi Mungu basi angeliambiwa Musa, haya sasa tupa. Na inaweza kuwa tofauti baina wale kutupa pengine dakika 5, 7, 10, basi wanakuja mpaka hebu niambie, maelfu ya wachawi wako pale, na kila mmoja kaja na vifimbo vyake, kaja na kamba zake, kila mmoja kabeba 5, 6, 10, 15, kila mmoja katupa. Hebu niambie, wachawi 1000, 2000, 3000 mfano, si eneo lote lile linatisha, huku nyoka, huku nyoka. Yukhayyar ilayhim annaha tas'a, inapitikia tu kama kwamba wanakwenda, kumbe vile vile kili macho wanadanganya watu. Wakati mwingine uchawi unakuwa khifat nini, haraka, wepesi wa kufanya jambo. Kamata kitu mara sijui kitambaa kageuza ndege, sijui mara nini, mara karatasi imegeuka noti, mara sijui ujanja wanakupitia haraka nini. Wengine mfano kama kisu anapitisha kwenye shavu hili likatokeza shavu la pili, kumbe katika ndevu ile kisu kinapinda, akipenyeza hapa kinapinda chini ya ndevu na kidevu kinatokeza huku. Ujanja wanasema hivyo vikamba. Pengine wengine kama walivyosema wanatia ile mada mercury katika ile inapopigwa na jua inacheza cheza mercury, haikaa haitulii kama asali nzito ile. Kwa hivyo unaona kama vinakwenda, kumbe vinatisha. Inshallah tutakamilisha maelezo haya na kwa nini hawa wachawi hal hawa walikuwa wachawi wala basi wamekufanya kinyimacho. Na aya watabau matatu shayatin ala mulki Suleiman tutasoma hapa kupata maana zaidi kuhusu uchawi kati hii katika darasa ijayo inshallah. Bihadha naktafi wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.